Kazi ya maisha ni yenye mapambano na ni mapambano haswa. Paulo akiandika kwa ajili ya Wakorinto anawaambia kwamba nimefunguliwa malango mapana, lakini wapo wanipingao. Kazi ya maisha ni yenye mapambano, si kidogo, ni mapambano haswa, sio jambo dogo, ni swala kubwa. Kila mmoja katika maisha yupo kwa sababu maalum. Hakuna aliyepo kwa bahati mbaya, yupo kwa kusudi. Lakini ni jambo lingine kuyaona malango yaliyofunguliwa na ni jambo lingine pia kuyapitia. Kabla hujapita kwenye malango, ni lazima uyaone malango. Sasa kuna watu wamefunguliwa malango yao na Mungu, lakini wamefumbwa macho, wamefumbwa macho wasione. Lakini kuna watu wanayaona malango, lakini kuna watu wamesimama katika malango ili kuwazuia wasipite kwenye malango. Sio swala dogo, sio jambo dogo. Kuna watu wamefunguliwa malango ya kiuchumi, ya kielimu, ya kimahusiano, ya kijamii na malango ya mambo mbalimbali. Kuna watu ambao wamepewa kubeba hatima za familia, hatima za dunia, lakini hawatambui hilo kwa sababu wamefumbwa macho. Haitakuwa jambo dogo kuyafungua malango, itahitajika neema ya Mungu iingilie kati. Na si tu kwamba kwa kumtambua adui tutamshinda, ila pia ni kwa kuzitambua mbinu zake ni zipi tutamshinda. Hakika kuna muda haitahitajika tu nguvu wala bidii, kuna muda itahitajika akili, kuna muda hata akili haitahitajika, itahitajika tu msaada wa Mungu. Sasa yapo mambo mawili: kuyaona malango yaliyofunguliwa na kupita kwenye hayo malango. Paulo anaposema kwamba nimefunguliwa malango mapana, lakini wapo wengi wanipingao, alikuwa akizungumzia juu ya swala zima la Injili, kwamba kuna watu wengi walikuwa wanasimama kinyume chake, lakini Mungu alikuwa ametoa kibali aende duniani kote akahubiri, lakini wengi walikuwa wakisimama kinyume chake, wengine wakizihaki Injili aliyokuwa akiisema, wengine wakitukana. Ipo namna mbalimbali Paulo alikuwa anafanyiwa, lakini hakukata tamaa. Jambo la kwanza nikwambie maishani, usikate tamaa. Sehemu yako ipo, usikate tamaa, usikate tamaa kabisa. Jambo la pili la kukwambia, Paulo alisema kwamba alipokuwa anawaandikia Wakorinto wa pili, akawaambia kwamba ninatamani kuja kwenu, lakini nangojea kwanza Pentekoste ifike. Akiwa hapo yuko Efeso, anaingojea Pentekoste. Baada ya kusema hilo, ndo akasema kwamba kwa maana nimefunguliwa malango mapana, lakini wapo wanipingao. Sasa maana yake anaonyesha kwamba ufumbuzi wangu pengine unaweza ukawa kwenye hii Pentekoste. Maana yake nini? Hebu turudi kwenye habari ya Pentekoste. Tunaelewa kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi, kaeni Yerusalemu mpaka mtakapopata nguvu kutoka kwa Baba. Na hii nguvu ilikuja siku ya 50 ambayo ndio hiyo siku ya Pentekoste, kwamba Roho akamwagwa, wakawa na nguvu za kwenda ulimwenguni kote, wakaanzia Yerusalemu, Yahudi, Samaria, wakaenda baadaye mwisho wa nchi wakihubiri Injili. Kwa hiyo Pentekoste ni siku ambayo ina moja kwa moja tunapoizungumzia, tunalizungumzia tukio la mitume kushukiwa na nguvu, kushukiwa na Roho Mtakatifu. Hakika kuna malango itabidi nguvu ya Mungu tuingilie. Itahitajika tukae na Mungu, tumuombe Mungu afungue hayo malango. Yesu wakati fulani akasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Malango yako yamefunguliwa, japokuwa watu wanapinga, wanafanyaje? Usikate tamaa. Hebu leo muombe Mungu, muombe Mungu kwa dhati. Amesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Mtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza. Mungu akubariki sana, uwe na wakati.